Tanzania. Unatoa maagizo kwa mawaziri, they don't listen. Nimesema fungeni kamera, na kamera wala sio tatizo. CCTV kamera ni very simple. Unafunga pale mradi kuna umeme, basi unafunga tu vikamera na riwaya moja, unazunguka kila mahali, kila mmoja anafunga. Lakini hili limekuwa nalo ni tatizo, unaagiza bado huagizi. Sasa nakuagiza tena wewe, ndani ya mwezi mmoja kamera ziwe zimeshafungwa. Zisipofungwa ujiandae kuondoka pamoja na naibu wako na katibu mkuu wako. Nazungumza kwa dhati. Tumebembelezana mno wa Tanzania, tumeshindwa kwenda. Wewe katafute contractor, wala usihangaike kutangaza. Yoyote anayefunga kamera peleka pale. Ukikosa wa kufunga, mimi nitakueleza, zungumza na watu wangu watakueleza, watapeleka pale, watakufungia. Haiwezekani ndugu zangu, inaumiza mno. Lakini ndiyo tatizo la watendaji wetu. Wanaenda mle wakishapata nani Tanzanite wanatupa kule nje ya ukuta. Halafu kule kuna mapunda. Ndugu zangu wakina Subai wanabeba tu Sumai wanasalimianaje? Subai yeba. Unamkuta anachunga pale, unafikiri anapunda, kumbe amechukua Tanzanite. Lakini pakiwa na kamera utamuona anapotupa mkono. They don't do it. Tatizo ni sisi wenyewe. Kila mmoja anapotaka kufanya kitu anataka atapata percentage ngapi. Ndugu zangu, yanaumiza sana. Inaumiza, lakini saa nyingine ukizungumza mtu atakuona wewe mkali, mkorofi. Sasa atamaliza muda wake. Siku nitamaliza na ninyi mtakuwa mmemalizika. Kila siku mtakuwa mnaona sura mpya. Siwezi, that's my principle. Na kwenye wizara hii nakwambia Biteko, Waziri Biteko, uwe mkali. Aliyekuwa waziri mwenzako hakuwa mkali. Naficha nini? Ndio maana nikamwona ngoja akapumzike ofisi ya waziri mkuu pale. Na waeleza ukweli, that's me. Hii sekta ndugu zangu, ninawaambia, ninayajua mengi. Siwafichi. Tumechezewa mno. Na ndio maana katibu mkuu aliyekuwa profesa pale tumeshika makinikia, anazungumza percentage ya dhahabu ni 0.002. Anaeleza kamati ya bunge. Speaker alikuwa pale, nikamfukuza saa hiyo hiyo. Hati kila siku tunasombeagwa pale ni mchanga tu. Mchanga kwa nini mpaka ulindwe na polisi kupelekwa Ulaya? Hakuna smelter mahali popote. Ile tuliyoishika hapa ilikuwa tayari imeuzwa. Nchi hii imeibiwa mno ndugu zangu. Alafu kila siku tunaimba sisi ni maskini. Tunahitaji mtu akiwaziri akiwa anajibu tunasubiri wafadhili. Kuna mfadhili wa kukufadhili wewe? Wanajifadhili wenyewe. There is no free lunch. Tusipojipanga sisi wenyewe tutachezewa maisha yetu yote. Ninazungumza haya ndugu zangu, nina wajibu wa kuzungumza. Is a sacrifice. Lakini ni lazima niseme, nina wajibu huo. Na ukweli unabaki kuwa ukweli. Anyway, ngoja nimalizie.